Jamii imetakiwa kuendelea kujitokeza na kuchangia damu ili kusaidia kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji wa damu katika maeneo mbalimbali nchini. Wito huo umetolewa na District Governor wa Rotary International anayehudumu Tanzania na Uganda, Daniel Mukasa Didamulira, alipofanya ziara katika Rotary Club ya Mwalimu Nyerere iliyopo Dodoma. Katika ziara hiyo, Daniel Mukasa alitembelea hospitali ya wilaya ya Bahi pamoja na shule ya sekondari Bihawana, ambapo lilifanyika zoezi la uchangiaji wa damu kwa wanafunzi kwa lengo la kuongeza akiba ya damu na kusaidia wagonjwa wanaohitaji huduma hiyo. Kwa upande wake, mkuu wa idara ya ukusanyaji damu kanda ya kati, Dr. Lea Kitundya, ameshukuru Rotary Club ya Mwalimu Nyerere Dodoma kwa mchango wake katika kuhamasisha jamii kujitokeza kuchangia damu, akieleza kuwa mahitaji ya damu bado ni makubwa katika jamii. Baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari Bihawana wameishukuru Rotary kwa kuandaa zoezi hilo, wakieleza kuwa uchangiaji wa damu ni muhimu katika kusaidia kuondoa maisha ya watu wenye uhitaji. Rotary Sunset Club imekuwa ikijitekeleza miradi mbalimbali ya kijamii ikiwemo uanzishaji wa uhamasishaji wa klabu za damu nchini Tanzania na Uganda. Ziara hiyo ililenga pia kuhamasisha jamii hususan vijana kutambua umuhimu wa kuchangia damu na kushiriki katika kuokoa maisha.
My name is Daniel Mukasa Damulira. I'm the district governor for Rotary in part of Uganda and the whole of Tanzania. As part of my duty, I am supposed to visit clubs and see what they do and how much they are helping the communities. So today we are here at this secondary school where blood is being donated by the young boys here who are giving blood for health. Part of our project this year as a district was to give blood to humanity. And we are giving blood this year as part of our celebration of humanity, because we know blood is the foundation of life. So we encourage students to learn how to give blood and to continue to give blood all the time in their lives. So this is what we have been doing today here at Bihawana Secondary School. Yes. That's where we are saying, and we are inviting them to be part of us by joining Interact, which is the Rotary, the young arm of Rotary. So we are encouraging them to grow up with a giving heart, so that when they grow up, they are so used to giving. Giving is from the heart. It doesn't have to be abundance, but it's the willingness to see the need and do something about it. That's the spirit we want to teach them, and they have agreed in principle that an Interact Club will be started in this school. So we look forward to it growing and becoming a very big force in changing the way these people look at Rotary and giving in general.
Kwa majina naitwa Dr. Lea Kitundya. Ni mkuu wa idara ya ukusanyaji damu kanda ya kati. Kanda ya kati tunafanya kazi mikoa mitatu, mkoa wa Dodoma, Singida na Iringa. Kabla sijaongea chochote, kipekee kabisa nipende kutoa shukrani za dhati kwa klabu ya Rotarian Mwalimu Nyerere Dodoma. Imekuwa inatusapoti sana kwenye zoezi la kuchangia damu. Tumeanza nao kufanya kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 hadi leo hii tunaendelea nao kufanya kazi nao. Wanatusapoti refreshment. Nikisema refreshment ni vinywaji ambavyo mchangiaji wa damu akishachangia inabidi tumpe kama tiba. Wanatupa maji, wanatupa soda, wanatupa biskuti. Tuwashukuru sana. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 2026 mpaka leo hii tumeshachangisha chupa 258. Baki za leo. Leo kama mnavyoona vijana wanachangia damu, tuko Bihawana Sekondari. Lakini kipekee kabisa uongozi mkubwa, governor district wa kutoka Uganda ambaye anachukua na pati ya Tanzania na Tanzania nzima, amekuja kuangalia shughuli ya damu salama jinsi ambavyo inaendelea. Hii yote inatupa moyo sisi watu wa damu salama. Mpango wa Taifa wa Damu Salama unapenda kutoa shukrani sana kwa Rotary Club of Mwalimu Nyerere Dodoma. Hivyo tunawaomba waendelee, wasituchoke, waendelee kutusapoti hivi hivi ili tuendelee kuwaokoa wagonjwa walioko hospitalini.
Mimi ni Bryson Daniel Mgunda, ni mwanafunzi wa shule ya Bihawana Secondary School na mimi ni kaka mkuu msaidizi au anasema vice head prefect wa shule.
Okay. Unasoma kombi gani?
Nasoma kombi ya PCB.
CB.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Rotary wamekuja hapa leo kuhamasisha kuhusiana na umuhimu wa kuchangia damu, lakini pia wamehamasisha nyinyi wanafunzi. Kwanza mmepokeaje ujio wao?
Kwa kweli ujio wao ni jambo jema sana kwa sababu tumefurahi wamekuja hapa na hoja kiutulivu na kwa usababu mkubwa sana, pia wana upendo sana. Na tumepokea kwa mikono miwili yote na tumefurahishwa na ujio wao kwa sababu ni jambo kubwa sana kwa viongozi kama wakubwa kuja wenyewe kwa sehemu kama hii, ni jambo ambalo ni jambo la kutuhamasisha sana.
Okay. Mmehamasishwa kuhusiana na umuhimu wa kuchangia damu nyinyi kama wanafunzi. Tuambie, hii inaenda kusaidia vipi jamii, kwa sababu nyinyi pia ni part ya hiki ambacho kinafanyika hapa?
Jambo kubwa moja kuhusu hii jambo ni kwamba tuje cha kwanza kuna ajali ilitokea hapa juzi kati, na kweli baadhi ya watu walipona, ila hakika walipona kwao damu nyingi sana ilipotea. Na kwa jamii kwamba kuna jambo la utu, kutoa damu ni kusaidia wale ambao hawajiwezi, kwa sababu unakuta mtu anakosa damu kiasi kwamba hata yeye mwenyewe kuweza kustahimili maisha yake hawezi. Kwa hiyo inakuwa kwa sisi hapa inasaidia jamii, kwani kutoa damu inaweza kuokoa maisha ya watu wengi sana, na pia inapunguza idadi ya vifo katika jamii kisa sababu ya damu.
Cha kwanza kabisa ni bahati, kwa sababu ni shirika kubwa limetambua umuhimu wa shule yetu, namna tunavyojituma kwenye swala la kuchangia damu. Tunawashukuru sana na bado tutaendelea kujituma kuchangia damu. Pia tunaomba waendelee kuja kuhamasisha watu ili watoe damu, kwa sababu swala la kutoa damu ni swala la utu ambalo linawajenga watu kiimani na kifikra, ili baadaye waweze kuwa waendelevu, wachangiaji damu waendelevu.
Okay. Zoezi hili unafikiri linaenda kuisaidia vipi jamii, kwa sababu itanufaika na hii damu ambayo nyinyi mnaichangia hapa?
Swala la damu litaenda kunufaisha kiasi kikubwa sana jamii, kwa sababu damu tunafahamu kwamba damu haiwezi kutengenezwa kwenye viwanda. Binadamu ndio wanahusika kwenye kutoa damu. Kwa hiyo damu inapotolewa kwa binadamu ni kama nyenzo ya utu pia, kwa sababu inasaidia umati wa watu wengi sana kuokoa vifo vya watu, wamama wajawazito ambao wapo hospitalini. Kwa hiyo ni kipande kikubwa sana swala la kuchangia damu huwaga linasaidia.